Kwenye shida zako, mkabili Mola wako, muombe Mola wako, na ukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu atayajibu maombi yako na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, Mwenyezi Mungu atajalia faraja baada ya dhiki. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na ukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu anaona na anasikia, na muda ukifika Mwenyezi Mungu atayajibu maombi yako yote. Allah hajakusahau, lakini huenda muda haujafika, ila usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Muda wowote inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kuyajibu maombi yako. Kwa hiyo mtegemee Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, na ukiwa na imani kwamba unachomuomba Mungu atakupa. Watawakkal ala alhayyu alladhi la yamut, tumtegemee Mwenyezi Mungu ambaye daima hafi. Tunaweza kumpelekea malalamiko yetu na mashtaka yetu na shida zetu na mizigo yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata na kuangalia vipindi vyetu mbalimbali, makala za kuvutia, matukio na mawaidha, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika YouTube channel.